Na wageni, sogeni mbele kidogo hapo kwenye kizungu sasa, mtume. Haya, mtatusaidia jamani, sogeni mbele kidogo. Asante. Sasa tunaenda kukata rasmi utepe. Okay. Tunaomba mkono kwenye utepe. Tutahesabu 1 mpaka 3. Rasmi kabisa tunaenda kufungua spa yetu ya kisasa. Okay. 1 2 3 go! Clap your hands. Okay. Karibuni ndani jamani. Karibuni sana.
Hi, I'm Anastasia. I'm working with Lily in Germany. So I'm nail designer, nail master, and I make manicure and pedicure in Germany. And I was coming here to teach and show how we are doing this in Germany, in Europe. And I was so happy to be here to teach people, to give them our knowledge. Yeah, so you're welcome. We want to see you here, and we hope that you will like it.
Kwa jina naitwa Lily Chione. Na leo hii tunafungua The Spa by Lily ambapo iko hapa Msasani shule, sio mbali. Na vile vile hii spa yetu ina department tofauti tofauti, yani tunatengeneza kucha, tuna pedicure, manicure, skin product, kusuka nywele, waxing, vitu tofauti tofauti vya beauty, the whole package ya mambo ya beauty, tuna huduma zote. Na leo hii tunataka tu introduce the new product ambazo tutakuwa tunazitumia hapa kwenye the Spa by Lily hapa Msasani, ambayo inaitwa Lancome. Alafu ingine inaitwa Calastage ambayo ni ya nywele, Lancome ni ya skin product. Vile vile nina expert wangu anatoka Ujerumani ambaye anaitwa Bulent, na kulia ni Anastasia, tunafanya kazi naye nani Ujerumani, na wote hao tunafanya kazi pamoja. Bulent ni expert wetu ambao anafanya kazi na Chanel, Lancome na L'Oreal, na vile vile ni mwalimu anafundisha skin care, jinsi ya kufanya mambo ya facial na kila kitu.
Umeona kuna shida gani Tanzania?
Hilo swali umeniuliza ni nzuri sana. Kwanza hapa Tanzania, nisikufichi, kuna product nyingi sana ambazo ni fake. Kwa mfano, kuna kampuni ambayo inaitwa Neutrogena, na hiyo tunafanya kazi nayo German. Nikiangalia packaging ambayo ipo hapa Tanzania na ambayo sisi ambao tunayo kule German ni packaging tofauti. Umeona? Ndio maana sisi tukaamua, kwa nini watu wao wanaumia na vitu ambavyo sio original, tuwaletee vitu vizuri kutoka Ujerumani. Ya? Ndio kama vile nilivyosema, kuna ngozi, kuna baadhi ya product hapa Tanzania, ni kweli ulivyouliza na nimefurahi umeniuliza hilo swala, wanatumia hata kwa watoto. Kuna products za watoto tu ambazo zinatakiwa zitumike kwa watoto tu. Alafu kuna product ambazo ukifikisha tu, yani inategemea lakini na umri, lakini kulingana na mimi mwenyewe na experience yangu ya huduma wa ngozi, ukianzia na at least ukianza 27, 30 kwenda juu, lazima uanze kutumia product nzuri ambazo zina anti-aging ya na ni kidogo sio tu unaoga na maji tu unaondoka, hapana. Alafu sio wanawake tu, na wanaume nyinyi mnahitaji. Unaoga, unaosha, kuna ile nani ambayo inaitwa face cleanser, unaosha sura, alafu unapaka na ile na serum, alafu unapaka na cream, alafu mwisho wake huku Tanzania tunajua kali sana. Na sisi tunahitaji sana sunscreen ambao sisi tunaignore kwamba tuhitaji, tunaidharau, sihitaji, naoga tu napaka, naondoka. Hapana, ni lazima tukinge ngozi yetu na ni muhimu. Utakuta mtu anaenda kuchukua nani lotion ambao anapaka yeye, anampaka mtoto.
Kwa mfano mimi na mimi ni mama na watoto. Wakati watoto wangu walikuwa ni wadogo mpaka leo hii hawajawahi kupaka lotion ambayo mimi napaka, kwa sababu kuna baadhi ya chemical ambazo haziruhusiwi kutumika kwa watoto. Na ukiangalia German kuna skin products za only for kids, alafu kuna product ambazo za adults. Kwa hiyo sio vizuri mkiwa mnachanganya kwa watoto, kwa wakubwa, alafu mnapaka na watoto. Yeah.
Sawa, kuna moja, Tanzania sisi wanaume hawapendi mambo ya kutekea ngozi. Yaani sisi wanaume tuna, labda wewe baada ya kukaa Tanzania umeenda Ujerumani, tuambie utofauti uko wapi na labda unawashauri nini wanaume wa Kitanzania kuhusu kutumia hizi nani?
Umemwona huyu kaka ambao ni expert anaitwa Bulent ambao alikuwa anaongea. Umemwona ngozi yake? Ana miaka 40, lakini uliona ngozi yake, yani ana ile glow nzuri kwa sababu ana nani cream ya mchana na ya usiku, anaosha asubuhi, anaweka serum, alafu anaweka na cream during daytime, alafu anaweka na sun cream. Na vile vile jioni ni process, lakini na vile vile jioni kabla hujaenda kulala, hata kama hujisikii kuoga tena jioni kabla hujaenda kulala, unaosha tu sura. Kuna ile cleanser, face cleanser, unaosha, unaweka serum, unaweka na night cream, unaenda kulala. Ukiamka asubuhi, yani unakuta nani ngozi yako iko very smooth, na inakusababisha unakuwa you look young. Umeona? Kwa mfano, ukiangalia wanawake wengine ambao wanapaka sana makeup nyingi, waulize wakishatoa rangi nani makeup, waangalie ni mweusi eti dada, wanakuwaga na dark skin. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawatumii cream ambayo inaitwa eye cream, na ni muhimu sana yani. Tena kwa wale ambao wanatumia sana makeup, yani wanapaka makeup every day, lazima wanatumia na eye cream. Yeah, na ni muhimu. Yeah.
Sawa, si Tanzania tuna wasanii na tumeona watu wengi wakianzisha balozi wake wanatafuta wasanii kuwapa ubalozi.
Ndio.
Maybe you wish wasanii gani ambao unatamani wewe kufanya nao kazi kwa ajili ya kutangaza products zako?
Hapa Tanzania
Mbona unawafuatilia, unawapenda?
wapo wengi.
Nani ambao unatamani wewe, jamani, kimpa huu bidhaa zangu anaweza labda akasikia naye akakutafuta.
Na pengine ngozi yake inakuvutia kwa sababu muonekano wake tukimpa ubalozi bidhaa inaweza ikafanya vizuri.
Yes, na ngozi yake laini, yes.
Na wakina dada, mimi sio tu kwa kuwa awe balozi wetu. Mimi kitu kingine napenda sana mwanamke ambao kwanza ni mpambanaji, alafu ana character nzuri, tabia nzuri, ya ambao kweli hata tukiamua kufanya kazi naye kweli ataleta very good impact kwa jamii. Unajua jamii ni muhimu sana, hata wakiona tukimchagua mtu afanye kazi na sisi ambao kidogo hata watu wanasema yeye kweli huyu anawafaa, sio wanasema huyu hapana bwana, huyu ni mapepe.
Nani unaishi sasa? Hujatajia. Hujatutajia huyu mwanadada ambao unasema.
Basi hiyo ni siri yangu.
Tuambie bwana.
Hii ni siri.
Na that's why tuko hapa kama media. Ndio maana tupo kama media.
Wapo ambao tumeweka kwenye top list.
Nani wawili labda watatu.
Yani wapo. Ya wapo. Yani wapo. Nisingependa kuwataja, sijui kama watafly. Yeah.
Okay.
Yeah. Hii ibaki tu, yani ikifikia wakati mtamjua tu au mtawajua.
Sawa, swala la kuafford, labda unajua maisha kule ni gharama na Tanzania watu wengi kipato. Unajua shida yake labda wewe ikawa gharama sana.
Ndio. Ndio.
Ujerumani na huku Tanzania ni sehemu mbili tofauti.
Ndio.
Hilo umezingatia nini? Umezingatia nini swala la
Kuhusu
Gharama.
affordable gharama?
affordable. Aya. Kwa mfano hapa Tanzania tena hiyo inatakiwa tutoe kwenye akili kwamba sisi hatuwezi, tunaweza. Yaani sisi tunaweza kuliko hata wazungu. Yaani hapa Tanzania tunaweza kuliko hata ambao wako Ulaya. Ya, sio Amerika, sio German. Na sisi tunaweza hapa Tanzania. Na hapa Tanzania kuna watu ambao wana hela kuliko hata wazungu. Lakini sisi tumeweka tuna ile akili kichwani kwamba wazungu wao wanaweza, lakini na sisi tunaweza. Wapo watu wenye hela hapa ambao wanaweza waka-afford. Lakini sisi the Spa by Lily tumewafikia na wale watu ambao wanaweza. Mimi siwezi afford 50,000, ningependa 20,000. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo tunazo ambazo kwa wale watu ambao wanasema mimi siwezi, naweza 50,000, na product hizo zipo.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano, sisi Tanzania kuna wasanii ambao wanatumia plastic surgery kwa ajili ya ngozi na nini, even sio tu Tanzania, even nje pia tumeona wasanii wanafanya hivyo sana kwa ajili ya kulinda ngozi zao. Labda wewe ukiwa ni mtu ambaye unatumia hizi product, nini ambacho nacho kuwashauri watu ambao wanatumia sindano sana kwa ajili ya ngozi zao na wewe wakati kumbe kuna bidhaa nzuri?
Mimi cha kwanza Tena nakushukuru sana kwa sababu ni lazima yani niseme ukweli na hii message lazima iwafikie watu. Sisi watu weusi, yani naongea hivi na experience yangu, yani sisi tunatakiwa tu tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba alafu tuwe very proud kuwa weusi. Yani tunatakiwa yani tuwe very proud kwa sababu yani kuna watu wengine ambao labda wako huku hawajawahi kwenda huko Ulaya au Marekani au sijui wapi kuona jinsi wazungu au wazungu wanavyohangaika na ngozi zao. Yani hao wanatamani wawe kama sisi. Jua likitoka tu anakimbilia huyo kwenye balcony, analala masaa masaa ili apate tu brown. Nani ile tu yani ile jua lile limuingie ndani ya mwili. Lakini sisi tumeshageuza ile mfano kwamba lazima mimi niende nikafanye surgery, nikafanye sijui nini, nikafanye. Kwa mfano kuna wasichana wengine wanafanya masurgery, yani kila mtu ana choice yake, ya? Hata alafu siwezi hata kuwajaji au kuwacheka, hapana. Kila mtu anafanya maamuzi yake. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi, mimi niko proud jinsi nilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, na siwezi nikaenda nikasema oh, niongeze huku au nifanye hiki kipande juu au nifanye hivi. Hapana, nitakuwa namshukuru Mungu. Kwa hiyo naona kwamba wazungu wametujaza sana ujinga kichwani, wakati wao wenyewe wanatutamani sana sana sana. Wako gym masaa 24 ili tu afanye squat apate kidogo shape, lakini sisi tumezaliwa nazo namba 8.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Asante sana ya.